Shukrani ni kuandika kumbukumbu njema.
Thanksgiving is to write good remembrance.
Manung'uniko ni kuandika kitabu cha kumbukumbu mbaya.
And complaints and murmurings is to write the book of bad remembrance.
Kama huna shukrani,
If you don't have thanksgiving,
lazima una manung'uniko.
it's the must that you have murmurings.
Leo nataka uzike manung'uniko yote hata juu ya mtu yoyote.
Today, I want you to bury all your complaints, even to anyone.
Sema leo nasamehe kila mtu.
Say, today I forgive everyone.
Leo naachilia moyoni mwangu.
And today I'm going to release in my heart.
Nazika manung'uniko yote.
I bury all the murmurings.
Sina ninayemlaumu na mimi sitalaumiwa popote.
I don't have anyone to blame. And I won't be blamed anywhere.
Sina ninayemhukumu na mimi sitahukumiwa popote.
I don't have anyone who I'm a judge. And nobody will judge me.
Usilaumu usije, usishutumu usije, usihukumu usije.
Do not condemn. Do not blame. Do not condemn.
Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe.
These are the words of Jesus himself.
Kulaumu maana yake ni kukosa shukrani na kuanza kupekua mabaya yaliyokuwa yanaendelea huko nyuma.
To blame means is to lack thanksgiving and to start searching the bad that was going on.
Mavuno utakayoyapata ni sawasawa na manunguniko ulionayo.
And the reaps that you receive is equal to the murmurings that you have.
Shukrani, ona huyu amepona ukoma watu 10.
Thanksgiving, look here. He was healed from leprosy. 10 people.
Huyu mmoja anasema narudi kushukuru, narudi kushukuru.
And this person, one person said, I'm going to give thanks.
Anapofika kushukuru anamwambia Yesu asante.
When he reached to give thanks, he told Jesus, thank you.
Yesu anasema huyu hajashukuru tu, shukurani yake amerudi kumtukuza Mungu.
And Jesus was saying, this one is not even good. He is thanksgiving. He have come to glorify God.
Ndani ya shukurani kuna kumtukuza Mungu.
In thanksgiving, they glorify God.
Namba 3, imani yako imekuponya.
And third, your faith have healed you.
Ana imani huyu.
This person has faith.
Martha anamwambia Yesu, kama ungekuwepo kaka yangu asingekufa.
And Martha was telling Jesus, if you are here, my brother would have not died.
Anakumbuka uovu, anakumbuka Yesu akuja, anakumbuka walimtumia ujumbe akuja, anataka kumpa lawama.
He remembered the evil. He remembered Jesus did not come. He remembered that they had sent him a message. He wanted to blame him.
Yesu akamwambia achana na lawama, sio wakati wa lawama, ni wakati wa imani.
And Jesus said, stop blaming. It's not a time for you to blame. It's a time of faith.
Kaka yako atafufuka leo.
Your brother will be resurrected today.
Ukilaumu utazuia.
If you blame, you stop it.